Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheoneOfficial. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yanazidi kuwa makubwa kila kukicha. Diamond Platnumz amempa Zari the Boss Lady zawadi kubwa sana. Ni zawadi yenye thamani kubwa kwa upande wa fedha na ni zawadi yenye thamani kubwa kwa upande wa Diamond Platnumz na upande wa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz amefanyiwa jambo kubwa sana na Zari the Boss Lady. Mpango ambao Zari the Boss Lady ameupanga kwa Diamond Platnumz ni mkubwa sana ambao utamfanya Diamond Platnumz kujulikana kimataifa. Hivi juzi kati Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz walionekana sana kule South Africa wakionyeshana mahaba katika sehemu mbalimbali. Jambo hilo ndilo lilomfanya Zari the Boss Lady kuweza kurudisha heshima ya Diamond Platnumz kwa kumsaidia kusajiliwa katika moja ya kampuni kubwa sana ya mziki ambayo itamsaidia Diamond Platnumz kujulikana kimataifa zaidi. Sasa upendo ambao Zari amemwonyesha Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akaona ni jambo kubwa sana kumpa zawadi Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amemfanyia. Kupitia ukurasa wa Instagram official wa Diamond Platnumz aliweza kuposti kitu cha thamani sana na kuandika maneno ambayo moja kwa moja yanamhusu mpenzi wake Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekiposti, watu wengi wameweza kushangaa kwamba Diamond amekusudia nini kwa Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wake official wa Instagram, upande wa Insta story, Diamond Platnumz aliweza kuposti moja kati ya cheni yenye thamani sana za kifedha kwa upande wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kuposti cheni hiyo ambayo yenye jina ya Platinum Platinum Platinum, yani ikimuhusu jina lake yeye. Cheni hiyo inadaiwa ni cheni ambayo Diamond Platnumz amemnunulia Zari kama zawadi na kurudisha upendo ambao amemsaidia yeye katika nafasi yake ya mziki. Diamond Platnumz baada ya kuweka cheni hiyo akaandika, vingi vinakuja kwangu wewe mpendwa Zari the Boss Lady. Umenionyesha kama unanipenda, kwa nini mimi nisikuonyeshe na kujitoa kwako? Ulonifanyia ni zaidi ya hii cheni, vingi vinakuja. Nakupenda sana Zari. Jambo ambalo ulonifanyia hakuna mwanamke wala mpenzi wangu yoyote ameshawahi kuwaza wala kuniahidi. Lakini wewe surprise ambayo umenifanyia ni surprise kubwa sana. Ni jambo ambalo sitoweza kulisahau katika maisha yangu. Nakupa cheni lakini bado sijaweza kulipa thamani ambayo ya jambo ambalo mimi umenifanyia. Hii cheni ni ya gold, yani ni ya dhahabu. Cheni bei ghali sana huko Marekani. Lakini kutokana na upendo wangu kwako wewe, nimeamua kukununulia cheni hii iwe kama zawadi kwako wewe mpendwa Zari the Boss Lady, na kuomba uipokee. Baada ya Diamond Platnumz kuweka posti hiyo ambayo moja kwa moja ilimuhusu Zari the Boss Lady, komenti zikawa nyingi sana, huku Diamond Platnumz akisema kwamba huo ni mwanzo tu. Zari the Boss Lady hakuonekana kusema chochote kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiposti, licha ya watu wengi kumwambia kwamba ingia katika ukurasa official wa Diamond Platnumz, Kisha angalia ni jambo gani ambalo amekuwekea. Diamond Platnumz hayakupungua masaa mawili, aliweza kuposti cheni nyingine ambayo yenye thamani sana za fedha za Kimarekani. Diamond Platnumz ameandika, na hii iwe kama utambulisho kwako wewe mpendwa Zari the Boss Lady. Cheni hii ni cheni ya moja ya kampuni yangu ya WCB ambayo nimetengezesha kwa njia ya almasi, yani Diamond Platnumz. Cheni hii iwe kama zawadi kwa upande wako kwa yale yote ambayo umenifanyia na kunyonyesha mimi mpenzi wako. Zari, kusema kweli sina cha kukulipa, lakini kwa yote ambayo umenifanyia naweza kusema kwamba nashukuru, na hii ndiyo thamani ya upendo kwako. Ningekuwa na makopa ningekupa yote iwe kama zawadi kutoka kwangu, lakini nakupa kitu ambacho kipo chini ya uwezo wangu. Wewe kwako Zari the Boss Lady, nakuomba upokee. Baada ya Diamond Platnumz kuposti moja ya cheni ya dhahabu sana, naye Zari hakuweza kuvumilia. Diamond Platnumz, unanipenda sana, naamini hivyo. Nimejaribu kuchunguza, hakuna mwanamke yeyote ambaye. Nashukuru sana kwa kila kitu ambacho umezidi kunifanyia mimi mpenzi wako. Asante sana Diamond Platnumz. Sina mengi ya kusema zaidi ya kufanya na kusema asante. Asante. Hivi ndivyo mapenzi yanatakiwa yawe, yani kuonyeshana mahaba kwa njia ya vitendo. Asante Diamond, zawadi hii na kuahidi kuitunza katika kumbukumbu yangu ya maisha, na kusema kwamba kuna siku uliwahi kunipa zawadi. Sina zaidi cha kusema asante. Asante Diamond, na asante wale wote ambao walonambia nikaangalie ni kitu gani umeposti, nami nimekiona kile ambacho umekiposti. Asante Diamond Platnumz. Wewe ikiwa mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.